Mambo poa kabisa.
Umeonaje mchezo wa leo kuanzia mwanzo dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho baina ya Taifa Stars na Ethiopia uliofanyika pale Kongo?
Mchezo ni mzuri. Tumeona dakika 45 za kwanza approach ya mwalimu, tukaja tukaona 45 za pili approach ya mwalimu ilivyokuwa. Kwa kifupi mechi ilikuwa ni muhimu. Yaani ilikuwa ni mechi ya jasho na damu, pointi tatu ndizo zilikuwa zinahitajika. Approach ya mwalimu tuliona alivyoanza kipindi cha kwanza. Alianza kipindi ambacho alikuwa na viungo watatu kati na back four yake ni kama ilivyo, lakini kwenye makaratasi ilikuwa inaonekana 4-4-2, lakini aina ya kucheza ilikuwa inabadilika kwa sababu tulikuwa tunaona anapokuwa anashambulia Taifa Stars ikishambulia, mabeki fullback ya kushoto na kulia inapanda juu, namba 6 anashuka chini ni kulinda back four yake, ambapo alikuwa anatengeneza ni kama triangle fulani, ambao mechi ya leo nampa credit sana Morocco kwa approach alivyoingia. Ni approach ambayo alionyesha kabisa anahitaji matokeo, ndio maana alianza na Msuva, akaja Mbwana Samatta, akaja na Faisal Salum Feitoto, akaja na Mzize. Ni aina gani kwamba alikuwa anahitaji matokeo? Yaani ni mchezo ambao ulikuwa unahitaji tokeo moja tu, pointi tatu, ulikuwa hauhitaji draw ni wala kufungwa. Kwa approach aliyoingia na mwalimu ilikuwa ni approach nzuri ambao alionyesha dhahiri toka mwanzo kwamba anakwenda kutafuta matokeo, ambapo hapa kati aliweka viungo watatu, Mudathiru, Faisal na nani Novatus.
Novatus.
Taifa Stars ilivyokuwa inashambulia, Faisal na Mudathiru wanapanda juu, Novatus anashuka chini ni kulinda back four yake, wakati fullback ya kushoto na kulia ina overlap kuonesha kwamba tunakwenda ni kushambulia, wakati Novatus akicheza chini kabisa ni kulinda back four yake. Wakati Shabalala na Kapombe walivyokuwa ni wakipanda, inamlazimu Mzize aingie kati na Msuva pia inamlazimu aingie ndani kuungana na Mbwana Samatta. Kazi kubwa alikuwa nayo ni Faisal ambaye alikuwa anacheza kama namba 10, ambapo kazi yake alikuwa anasubiria mipira inayodondoka aweze kushuti. Approach ilienda ndani ya dakika 15, tukihitaji kutumia mipira mirefu, lakini ilionekana mipira mirefu imezaa matunda. Baada Mbwana Samatta ni kutoa ni cross ni kwa Happygod Msuva, beki anacheza mpira unaenda ni kuwa kona. Kona inazaa goli. Mawasiliano mazuri ni baina ya mpiga kona na Msuva, macho tafasiri ya macho inaongea, anamlenga Msuva kwenye engo ya kwanza, anadondosha kamba, anadondosha mpira, goli. Goli moja safi sana na goli zuri. Ni inaonekana ni kitu alichokifanyia mazoezini, yani tayari washakifanyia mazoezini pale, ni wamekuja kukamilisha tu kwamba tukipata kona tutachezaje, na hili ndo lililotokea. Hongera kubwa, performance nzuri ya Mbwana Samatta. Kazi kubwa, magoli yote mawili yamepatikana, Mbwana Samatta amehusika. Ni goli la kwanza kona akasababisha Mbwana Samatta, ni goli la pili Samatta anachukua, anatani, ni katikati ya mabeki wawili, anatoka, anaipiga V. Mzize anaiwai, anairudisha ndani. Good ni performance.
So kipindi cha kwanza timu ilikuwa inaonekana ina kasi kubwa sana ili kutafuta magoli, lakini timu iliporejea kipindi cha pili ikaonekana kama imedrop hivi.
Congratulations.
Shida ni nini yani?
Ya ni kweli.
Au lengo lishatimia, lengo mama?
Ya ni kweli kipindi cha kwanza tulihitaji kwamba twende dakika 45 tukiwa ni tuna kitu mkononi. Ni kweli kipindi cha kwanza ni tumepambana, tumepata ni magoli mawili. Kipindi cha pili mwalimu yoyote, mashindano haya ni mashindano ambayo yanahitaji pointi. Tayari ana kitu mkononi. Lazima drop, a switch kuangalia namna gani kwamba anaweza kulinda alichokuwa nacho na kwa kutumia mipira ya counter attack. Ndicho alichokifanya Hemed Morocco. Anaingia dakika 45 za kipindi cha kwanza, tayari anaongoza kwa magoli ni mawili bila. Nini afanye? Afunguke? Hapana, kwa sababu tayari Ethiopia wanaonekana ni wazuri ni kumiliki mpira. Ndio maana akawacha Ethiopia wamiliki mpira ili yeye alinde alichokuwa nacho, mwisho wa siku aondoke na pointi tatu muhimu.
Kipindi cha kwanza inaonekana kulikuwa kuna papala sana, yamekosekaniwa magoli mengi. Inaonekana mechi ilipaswa kuisha kabisa kipindi cha kwanza.
Ya ni kweli mechi ilikuwa inatakiwa ishe kipindi cha kwanza, lakini ilionekana jinsi gani kwamba wachezaji tayari, kila mchezaji aliingia na pressure. Kila mchezaji aliingia kwa kuhitaji kufunga. Yaani hawakuweza kutulia na kuchagua nani ashinde. Walihitaji kila mchezaji apate kushinda. Lengo sio baya, ni lengo zuri ambalo kila mmoja anaipambania nembo ya timu ya taifa, lengo kupambania kupata ni pointi tatu. Kwa hiyo ndio maana ile papara ilikuwa nyingi, lakini performance nzuri, Ukubwa wa Mbwana Samatta, ukubwa wa Happygod Msuva, wanajaribu kutulia, wana switch, wanatengeneza ni mashambulizi mengi, mwisho wa siku tukapata magoli mawili, tumeondoka na pointi tatu muhimu.
Kulikuwa na malalamiko makubwa kukosekana kwa Samatta, kukosekana kwa Msuva, kukosekana kwa kipa utulivu golini. Msuva amelegea, amefunga. Samatta amelegea, kiwango bora kabisa. Na vile vile Aishi Salim Manula ndani ya kiwango bora kabisa.
Ya, ni kweli Mbwana Samatta hakuna kipingamizi, ni mchezaji mkubwa katika ardhi ya Tanzania, ndo mchezaji ambaye amecheza ligi kubwa duniani. Mbwana Samatta tunamjua, Happygod Msuva tunajua ni mchezaji mkubwa, anacheza ligi kubwa, ameshacheza na timu kubwa. Kwa hiyo mashindano kama haya ni mashindano makubwa, yanahitaji wachezaji wakubwa. Aishi Manula performance nzuri, ni mchezaji ambaye kacheza mashindano mengi ya kimataifa, ana uzoefu na mashindano ya kimataifa, si mgeni tena. Utulivu wake, akili yake kubwa ya kuweza ni kusoma ni mashambulizi ya mpinzani, ni kuweza ni kusoma alama za nyakati, mpira muda gani atoke, muda gani akae golini, good performance, ukomavu wake ndio leo umesababishia tumepata pointi tatu muhimu.
Next game kutoka sasa inayofuata ni ile sasa ya do or die na Guinea. So pale tarehe 19 tunaingiaje sasa?
Ya Guinea wao ndo wameshika tiketi yetu ya sisi kufuzu AFCON 2025. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu tayari Guinea alishajeruhiwa, tayari kashafungwa na Taifa Stars nyumbani kwa katika ardhi ya nyumbani kwake. Lakini ukiangalia ile mechi iliyopita kwamba Guinea baada ya kupata goli waliona kama tumemaliza mchezo, waka relax, mwisho wa siku tukafanya comeback tukatoka na pointi tatu muhimu. Kwa ni mechi itakuwa ni ngumu. Kwanza ni aina ya matokeo, kila mmoja anahitaji kufuzu. Sio mechi kwamba kuna mmoja kashafuzu. Kila mmoja anahitaji kufuzu. Pointi tatu pekee ndizo zitakazomsababisha Guinea kufuzu au Taifa Stars kufuzu. Kwa ni mechi ngumu, ni mechi ambao kila mchezaji nampaswa atoe 100% ya jasho lake katika pitch, kwa sababu one mistake one goal. Yoyote atakaanza kupata goli ana uwezo wa kupaki basi na kulinda ushindi wake ili mradi aweze kufuzu AFCON. Kwa ni mechi ambayo inahitaji dua nyingi, inahitaji tuwaombee wachezaji wetu wawe ni kwenye morali, kwenye performance hii walioionyesha leo izidi mara mbili yake, kwa sababu ile ndo fainali. Tupo kwenye ardhi ya nyumbani, mashabiki wa nyumbani, tunaamini tukijitokeza mashabiki wengi na performance nzuri walioionyesha leo wakaipeleka ni kwenye mechi ya Guinea, na imani tunafuzu AFCON 2025.
Bwana, shukrani sana.